Sasa hivi ni mechi ambayo inaenda kuwa pia kuwa na pressure kutokana na Watanzania. Tayari sasa hivi katika hizi klabu zao pendwa hazina michezo sasa hivi na watu mambo yamepungua. Kwa hiyo akili yao yote ipo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. So hiyo inaongeza morali kwa wachezaji kwamba watu wanatufuatilia, watu wanataka kuona tunapeperusha bendera vizuri. Lakini ni mechi ambayo ni nyepesi kwa sababu tunacheza na taifa la kawaida kwenye ushindani, lakini ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya kuamua hatima. Ni mechi ambayo sisi hatuhitaji kupata sare ama suluhu. Ni mechi ambayo sisi tunahitaji alama tatu. Lakini pia kumbuka, hizi mechi zenye ushindani ndio mechi ambazo zinatutengeneza msimamo wa mataifa bora kwenye ranking kwa bara la Afrika. Si unaelewa? Ethiopia inawezekana hata haangalii kufuzu, lakini akishinda dhidi ya Stars anaongeza alama ambazo zinamfanya asogee kwenye nafasi. Na ili uwe bora hata katika kupangiwa kwenye group stage ya kufuzu michuano yoyote, kwenye michuano ya AFCON ijayo, michuano pia ya kombe la dunia, wanakuangalia rank yako uko wapi. Kama wewe uko chini zaidi, maana yake unaenda kukutana na mataifa ambayo ni magumu kwenye kundi, si ndio maana yake?
Yeah.
Kama uko juu zaidi, maana yake wewe unaenda kupangiwa pia na mataifa mepesi kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Ethiopia sio kama anafurahi kuwa katika kundi moja na Kongo, kuwa katika kundi moja na Tanzania, kuwa katika kundi moja na Guinea. Anahitaji pia naye kutoka katika haya mazingira. Unatokaje? Ni lazima upambane, usogeze alama zako juu, na alama zipatikani popote. Alama za mechi za kirafiki ni sehemu ndogo sana. Na Ethiopia kupata mechi ya kirafiki na mataifa ambayo yako juu kwenye renki ni ngumu. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee pia ambayo yeye anataka kupambana kutafuta alama. Kwa hiyo umeona kwenye maisha, wewe unatafuta nafasi ya kufuzu AFCON, mwenzako anaweza kaa anatafuta nafasi ya kusogea kwenye renki kwa sababu anajua upo juu yake. Ukikufunga tu kuna alama nazivuna ambazo mimi zinanitengenezea credit ya kusogea kwenye nafasi moja ama nyingine.